Mama aliponiza kila mtu alijua. Naona usiku wangia tena huo. Mida ishakuwa mikubwa, sijapata hata mtu wa kumtapeli leo. Hapa ya kufanya mbuni namba hapa, atakayeingia wowote kwenye line. Inkula kwake 0 7 94. Hapa sasa.
Halo,
Halo?
nani mwenzangu?
Aha bwana, ushanisahau muda huu.
Ehe, nishakusahau kwa sababu mimi huwa nazungumza na wengi vo.
Hutanisahauje mwenziwo? Eh? Kwanza we nani na uko wapi? Maanake mimi nimemkusudia hapa ni mtu ambaye namjua. Hebu niambie we nani?
Eh, mimi mwenzako Kiswabi wa Sabiina Mar Arabic Akswa. Niko ni huku Pemba huku.
Haswa hapo ndipo nilipoitafuta mie. Nashangaa utanisahauje mwenziwo wakati tukitega mabulibuli pamoja, tukitega videge pamoja, leo waja unisahau kirahisi rahisi. Hebu ifananishe ngai hiyo sauti ka.
Iburache.
Ehe, Iburache ndiye.
Jamaa, tangu siku lonte mwanangu mimba ukakimbia mpaka leo hujaja, na mwanao kashakuwa kubwa, anajijitwa hilo. Anajijitwa kama wewe, mumfanana ujue huyo. He, halafu mroho alapo hapo anyapo hapo, mama yake kila siku ampiga na bibi zake wapiga hao. Njoo huku.
Ah, rafiki yangu we. Yaka mbona wafika kote huko? Matatizo ashaopita wayakumbusha ya nini? Hayo yaache hayo. Mimi nakupigia simu kwa sababu nikueleze shida zangu. Sasa hivi ushikia hapo naongea hivi. Hapa nilipo yahe, niko ICU. Ni taabani. Yaani natolewa machango yote, yampelekwa kule, yasafishwa pamoja na firigisize. Yaani namaanisha ni operation. Sasa hapa katika operation zitakuwa 800,000. Sinazo. Hawa nilokuja nao hawa wanchanga 300,000, zimbaki 5. Kwa hizo 5 fanya mpango unitumie. Namba takurushia sasa hivi. Ili unitumie hizo pesa. Mie nkibesa tu na kurudishia pesa hizo. Fanya hivyo na kutegemea. Wewe ndiye msaada wangu wa mwisho. Na ukiliacha kunisaidia basi kushanikosa. Kushanikosa.
He, ICU.
ICU ehe.
Hauko ICU wa?
ICU hupajui? Sasa ICU ni sehemu ya wale wagonjwa walio mahututi wale.
Ndugu yangu we, matatizo yazidiana. Hivi unavyonisikia mimi nazungumza na we, niko munchuari. Niko ndani ya mafiriji huku, nishaganda barafu, nishakufa bado kuzikwa tu. Na hizo pesa ulosema kunchangiwa 300,000, jitahidi uzikate pande. 150,000 unipe mie, ili na mie watu wakianda mazishi tu kule wakisoma hitima zinisaidie. Na mimi pia watu wakienda kupangana vile wakianda kutaja taja madeni deni yangu, na we utalipwa hizo pesazo. Tusaidiane ndugu yangu, na mimi niko kwenye dhiki huku. He. Na hii namba uliopiga nitumia kwa hii jina litakuja huko kwako, Kiswabi wa Sabiina man Arabi. Hilo ndo jina langu mie. Itakuwa tushaseviana, tushasaidiana ndugu yangu. Na mimi na matatizo zo. Natamani yani kama leo nende nikahifadhiwe huko huko tu kaburini, shatoka kuganda hapa.
Kumbe wewe mgonjwa eh? Ela una akili wewe? Haya ni mtu gani aliye monchwari alafu akawa asema?
Aka kati ya mimi na weye nani aliokuwa hana akili? Wewe ndo huna akili. Mtu haingizwi ICU kule akatolewa chango zikasafirishwa sehemu nyingine akapona hata siku moja, nikikutega tu halafu jengine. Wesie Iburache, Iburache jana asubuhi mapema tunzungumza yuko kashawa kashatoka na mkewe hapa, halafu aje Iburache, Iburache bwegewe pumbavu. He, kumbe mtu wenyewe wizi Kusubirini eh? Utamwibia nani? Humwibii mtu hapa. Mie bora uniibie vitu vyote utaniibia, lakini kwenye pesa na uporo ng'o huniibii. Pumbavu sana we, nenda kujua we pumbavu. Jamaa, jiangalieni. Kuna mapumbavu yaibia watu hapa. Wakiona kama pumbavu mwenzi wataniibia. Fahuwa muluki mesibiki. Ng'o, halafu nashangaa mei burache, anjua lakini burache. Hi, ah. Kumbe kwa sijaikata hii simu. Halafu ni pabaya hapa, sijaonekana kama mchwari kweli watu waona. Pumbavu sana. Kitu nje mchwari.
Likuwa nshaliingiza, nshalikumba kumba kalishangia. Lakini sijui linukiwa wapi. Shapoteza dakika zangu bure.